Habari Tanzania, habari bana Kongo, habari na dunia kwa ujumla. Jina langu naitwa Bombwe Kibole Mandevu, ni Mtanzania, nyumbani kwetu Kigoma, jimbo la Kigoma Kaskazini, kijiji cha Kagongo ya Baharini. Shughuli zetu sisi ni uvuvi hasa na kilimo na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Sisi Kigoma na kijiji chetu cha Kagongo tupo karibu kabisa na Burundi, Rwanda na Kongo. Ukipanda kwenye milima ile ya pale kijijini kwetu Kagongo, ukapanda juu ya mlima kabisa kule Kongo akiwasha mataa usiku, sisi pale kijijini kwetu tunayaona mataa ya Kongo yakiwashwa pale. Ona mambo hayo. Kabila langu ni Mbwari aliyeunda muunganiko wa kabila la Manyema Empire. Asili yetu sisi wa Manyema ni Kongo, ndio asili walipotoka babu zetu. Unaona, kama ilivyo asili yao Wahaya ni Uganda, unaona, Wakuria Kenya, unaona mambo hayo. Sasa basi, mimi nilikuwa nimekuja hapa kuambia ndugu zangu Congolese, Kongomani, vita hiyo ya Kongo mtaimaliza ninyi wenyewe wa Kongomani. Huyu Kagame huyu ni mchezo tu wa fisi, unaona, wakati anaenda kumchezea mtoto wa nani, mtoto wa kondoo, unaona, Kagame mnamzingishia tu. Kuna dude kubwa liko hapo Kongo, kama vile wenyewe mlivyosema kwamba kampuni ya Apple ambayo inazalisha hizi bidhaa za iPhone inatumia madini yenu mengi sana kuzalisha hizi bidhaa, na ikatokea takwimu kwamba ile simu moja iPhone 15, 16, unaona, mtu mmoja akiwa nayo ni sawasawa ameua Wakongomani 30. Sasa kama ili kampuni dude kubwa, kampuni kama hili la Apple inatumia madini ya kutoka Kongo, unategemea nini hapo? Ni kwa mawazo yangu nilikuwa naona Kagame anaonewa tu, kwa sababu ukiangalia hata huyu Colonel Nangaa ambaye sijui ndo msemaji kiongozi, sio kiongozi wa M23, alikuwa anafanya kazi UN. Kuna kitengo alikuwa anakishughulikia UN. Alivyotoka UN akateuliwa kusimamia uchaguzi wa Kongo, ndio alihakikisha Felix Tshisekedi anaingia Ikulu. Iweje sasa leo aje kuwa mwasi kama kuna kitu nyuma yake huyu Nangaa huyu? Ko muache kutuzungusha zungusha. Vita hiyo ya Kongo mtaimaliza ninyi wenyewe wa Kongomani. Huyu Kagame huyu mnamuweka tu ni kisingizio, kwa sababu ukiangalia hao Banyamulenge hao, unaona, au wote hao, hata kama wanatoka Burundi, wanatoka wapi? Hapo ni kwao. Na wakati hii ardhi yetu ya Afrika inagaiwa kule nani, Berlin Conference, katika mkutano ambao ulitumia wazungu kugawanya hii Afrika, unaona, Wanyamulenge walikuwepo hapo Kongo. Sasa iweje leo mwataki Wanyamulenge? Iweje leo mwataki Wanyamulenge na kati hapo ni kwao, walizaliwa hapo, wamekulia hapo, ardhi yao ni hiyo, na mipaka iliwakuta wakati Berlin Conference mipaka ya Afrika inagawiwa, walikuwepo hapo. Sasa iweje sasa mnataka kuwatoa, mtawapeleka wapi na kati hapo ni kwao? Kwa hiyo mkae chini muyaongee, acheni kuuana.
Nchi inayouaua sana raia wake, inayomwagamwagika sana damu kwenye ardhi yake, huwa inakwenda kupata laana ya Mungu. Acheni sasa. Acheni, sio vizuri kumwagamwaga damu za raia wenu kwa sababu ya vitu vidogo vya dunia, sijui madini, sijui nini, sio vizuri. Bombwe Kibolema Ndevu kutoka Tanzania, ndani ya jiji la Dar es Salaam.